Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini as always, licha ya kukuletea trending zote zinazoendelea mjini kila siku, lakini unajua lazima nikutafutie exclusive interview ambazo utaweza kuwajua wasanii wako, utaweza kuwajua maproducer wako ambao everyday kila kukicha na hasa kuhangaika kupata hizo exclusive interview. After that ndo kama unavyoziona zinavyopanda. Sasa leo kama kawaida yangu kwenye utafutaji wangu nimekutana na producer V7. Nisikupotezee muda wako, utaenda kumjua huyu producer hapa baada ya kuweza kupiga naye story, kwa sababu tumekutana kitaani. Unajua katika utafutaji tukakutana, tukaamua hebu ngoja kwanza tuue tupige story. So let's go and listen kwa V7. Inakuwaje mami?
Yaje Mnyamwezi.
Kama kawa.
Kama kawa eh?
Baba, watu hawakujui, hemu wajuze kwanza V7 ni nani?
Eh bana, it's your boy V7 V na saba, mtumbadi kabisa. Eh bwana, naitwa Vina Saba aka V7, jina natumia kwenye production. Mimi ni producer ambaye nimefanya kazi baadhi ambazo zimeshasikika sikika, kwa mfano kazi ya Uchogan Matarajio, hii benga mpya inayosumbua mjini, ya ngoma ya Cliff ya Ola Ola, ya Ola Ola nimeitengeneza mimi pia, ya ngoma ya Motra the Future, diss track ya Motra the Future iliyoingia trending juzi, ya pia nimeifanya mimi ile ya.
Mjini, yeah. Ola Ola. Ngoma ya K2 umeisahau hapo, kwa sababu mimi nakujua, ila watu wao sasa kwa kujua.
Yeah. Okay. Pia mimi ndio producer ambaye nimemtoa Keituga, yule dogo Keituga. Yeah. Mimi ndio nimemtoa yule kwa ngoma ya Lisambela hiyo. Back to the Time. Kitambo hiyo. Before Back to the Time mwanangu. Yeah.
Mziki una ugumu gani? Kwa sababu unaweza ukaona kama vile wanatenga producer wale ambao wana create hit song ambao yani kama vile wana hawagewi sikio kwa upande fulani, alafu kuna producers ambao yani kama vile wao ndo wamewekwa kama vile ndo A list. Kuna ugumu gani hapo kama wewe producer, mpaka sometimes huenda ikawa labda kama unataka ku give up, kuona "Ah, mbona wanagewa masikio hawa watu afu sisi wengine kama vile tumekaushiwa"?
Ah, mi naona unajua zamani ndio kulikuwa kuna ile sintofahamu na kutokuwa na hali ya kutoelewa, lakini this time around mwanangu, mi naamini producer akiwa na kipaji, mziki wako utasikika wherever in the world. Kwa hiyo mi sisemi kwamba kuna A-list. Kwa mfano mimi ngoma ya Matarajio, mimi sijawahi kufanya ngoma imeingia mainstream zimeenda kiivo, lakini ukitaka kujua kipaji cha mtu ni kwamba angalia Matarajio jinsi ilivyopokelewa bro. It's not easy bro. Tanzania nzima imesisimka ile ngoma ilivyotengenezwa from the mixing, from the scratch, ile ngoma iko vizuri. Yani tumeitengeneza tumeonyesha kwamba who we are. Tumeonyesha sisi ni kina nani, kwamba tumefanya ngoma ambayo imeonyesha kiwango kikubwa. Huyu msanii hajasikika kiivo, lakini ngoma imeshtua, imekuwa gumzo, iko ni kipaji, that's talent. Ndio unachokizungumzia sasa hivi, kufanya kitu kizuri, as long as you have a talent mwanangu, yani unaondoka kama hivyo, yani kiroho safi, yani mziki umekuwa mzuri sana sasa hivi, mimi na enjoy kinoma.
Hivi karibuni kulikuwa kuna kikao cha maproducer. Sasa katika kile kikao bwana, gumzo likawa kila mtu bwana, ah bwana, mimi nimetengeneza hit song nyingi sana kwa mwaka huu. Sijui huyu mimi nimetengeneza hit song nyingi sana kwa mwaka huu. So I'm the king of all producers. Sasa Mr. Kumention nani aloweza kuongelea swala zima la kwamba yeye ni mfalme wa maproducer wote kutokana na hit song ambazo zilizofululiza. Kwa upande wako wewe unahisi ni sahihi producer kujitangaza kwamba yeye ni mfalme while kuna vipaji vingi ambavyo havijaonekana alafu vinaendelea kutoa madude kama Matarajio?
Ah, unajua kila mtu Mungu alivyotuumba, mimi nachoelewa ni kwamba kila mtu ana fikra zake, kila mtu ana mapendekezo yake na mahitaji ya moyo wake anavyompeleka kuhisi kwamba hichi kitu hali hii ndio naona niko sawa. Kwa upande wake yuko sawa eh, lakini kwa upande wangu mimi hata nifanye hiti ina ukubwa kiasi gani au nimefanya hit kiasi gani, siwezi kusema mimi the best, kwa sababu unajua hii miziki kila mtu ana kitu chake. Umeona, wewe unaweza ukawa best kwa sababu ya labda una sababu za kuwa hapo, umeona, lakini kukawa kuna mtu yuko very best more than you, lakini hana sababu za kuwa hapo ulipo wewe, umeona. Kwa hiyo a real competition is not when you succeed and being a champion. Unajua champions are made.
Umeelewa? Champions wote wanakuwa made. Lakini real talent is not for made, man. Kuna real talent ndo kama huyo Ucho Gani. Unaona anavyostaajabisha Watanzania. Anaimba nyimbo mpaka unasisimka. Yaani anaimba anakuambia maneno mpaka unaona kama mbona kama ndo mimi na issue inanihusu mimi. Umeona? Hiyo ndo real talent. Tunahitaji vipaji vya hivyo Tanzania. Mimi naomba tu maproducer wenzangu wasiwe tu wachoyo, wasiwe, as long as wanajiamini wana talent, turuhusu na vipaji vingine, producers wengine waje wapate nafasi, kwa sababu wasipopata nafasi Tanzania yetu sisi haiwezi kukua kimziki. Yaani mimi nachotamani tuwe together as one. Umeona? S2kizzy aone kwamba Vinasaba anaweza, umeona? Vinasaba nione kwamba S2kizzy anaweza, tu appreciate yani. Umeona? Tukisema kwamba tuwekeane ego kwamba mkubwa nani nani sio mkubwa, we cannot move on, my nigga. We need to look forward. Yani tusiangalie miaka hii ya sasa hivi kwamba competition ya sisi kwa sisi. Sisi tunatakiwa tushindane kwa mangoma makali. Kama hivyo S2kizzy anafanya best, si ndivyo? Tunafurahi, mimi nafurahi kuona S2kizzy anafanya vizuri kwa sababu najua anaitambulisha nchi yangu inaenda mbali. Umeona? Sisi as Tanzanian yani tunakuwa mbali katika muziki. Sasa tukianza kuweka ego hatuwezi fika wanangu. Yaani tusiweke ego bado kabisa. Angalia wenzetu, mimi na wivu sana mwanangu. Huko ukiangalia Nigeria wanapendana. Umeona? Yani unajua wana appreciateana. Ukiangalia kina Don Jazzy kina nani wanafanya muziki kwa kupendana, kwa upendo. Tufanye hivyo Tanzania, tuondoke, tufike mbali. Tuchukue magrammy. Kwani Grammy zile kuchukua shilingi ngapi?
Ni chetu.
Zile Grammy, huyu Ucho huyu mimi nakwambia nakuja kuchukua Grammy. Huyu mtoto Ucho for real.
For real.
Kuna ngoma zake zinakuja hizo ameswitch.
Sio kwa sababu una produce ngoma zake.
Kuna ngoma zake tumetengeneza ameswitch anaimba Kiingereza baba hizo baba utasema ah say.
Acha basi V7.
Awe awena. We niache. Nasema hivi, ngoja.
Wewe mwanangu, Grammy tutegemee sio kwa Konde Boy tena, kwa Ucho gani?
Mapema. Mimi nasema hivi, mimi si compete na mtu, lakini ile V7 itasikika sana masikioni mwa watu.
7. Alafu kuna msemo wako wewe, nikumbushie kale kama msemo kunasemaje?
Sipendi dharau.
Sipendi dharau.
Sipendi dharau.
Sasa tukitoka huko mwanangu, tukitoka kuhusiana na masuala mazima ya issues zinazoendelea kwa maproducer, lakini kuna kitu chengine ambacho kimekuwa kikisemwa mitandaoni, lakini kwa nini kwa watu wengine wengi, yani kwamba wanasema kwamba maproducer wanatafunwa sana, yani kwamba wao wanalipwa, wao wanaifanya kazi kubwa sana kuproduce, lakini unakuta wao wakishalipwa tu pale ka milioni 2 au kashalipwa ka 300,000 kake ka kuproduce mziki, haingizi pesa tena, while wasanii unakuta anaingiza pesa nyingi sana kwa sababu mziki unaendelea kuishi. So ukiangalia kwa upande wa baadhi ya nchi kuna mfumo kao ambapo wanakafanya ni kwamba kuna percent licha ya kumlipa producer kumlipa kiasi kadhaa producer kwamba bwana, mimi nahitaji kumlipa producer kiasi fulani, lakini kuna percent maybe 5% ambayo anachukua pia producer katika ile mziki kwenye stream zote ambazo hela zinazoingia. Lakini pia kuna maswala mazima ya kuproduce ngoma, kutengeneza ngoma alafu mmiliki unakuwa wewe. So hapo kuna maswali mawili ambayo nimekuuliza kwa pamoja. So tukianza kwa la kwanza kabisa kuhusiana na swala zima la kupata pasenti kwenye ngoma ya mwanamuziki, unahisi wewe ni sahihi na kwako wewe upande wewe unaichukuliaje?
Yani in reality, yani inatakiwa producer kwanza in reality, yani tukisiongelea ule ukweli wa ubinadamu, tukiongelea ukweli wa binadamu, producer anatakiwa achukue 60% ya kazi, sio lebo.
Yani kama lebo hapo.
Producer amemtengenezea msanii. Kwa mfano mimi V7 nimefanya kazi na Alikiba, awe Diamond, awe nani, awe si Chris Brown, I'm supposed to take 60% of that hiyo project. Ingekuwa inaenda katika fairness, kwa sababu mimi nisikufiche, sisi producers ndio tunafanya kazi 98%. Msanii anafanya asilimia hizi ya kutia sauti na kwa mashairi, lakini pia hata asilimia hizo mbili pia unawezekana pia msanii hata hizo 2% inawezekana 1% au hata 0.5% producer amechangia.
Mbili, kutia sauti na kuandika ngoma.
Umeona?
Yeah, hapo kwa nini usingeandika hivi ukaandika hivi au sio?
Sisi tuna create zile kusaidizana, bwana mimi iko sijakipenda. Umeona? Bwana hiki umetoka. Ni mchango wa producer bro ni mkubwa kwenye nyimbo ya msanii. Yeye producer ndo kila kitu. Kwa sababu mimi producer, mimi fikiria, mimi ndo nafikiria nipige filimbi katika nyimbo yako, Mimi huyo huyo nipige ngoma, mimi huyo huyo nipige gitaa, mimi huyo huyo nipige kinanda, mimi huyo huyo nipige chakacha, mimi huyo huyo ni mambo milioni, mimi huyo nirudi tena nikae kwenye sauti, nianze kusikiza sauti yako imeingia na noise, nisikiza sauti yako haina auto tune, sauti yako haina reverb, sauti yako haina delay, sauti yako haina nini, mziki wangu umekuwa mkubwa. Yani unakuta producer ndio unatakiwa kupata hela nyingi, umeelewa? Lakini sasa ilivyopinduliwa ni kwamba producers wanachukua asilimia ndogo, msanii kubwa, lakini it's okay, ndo dunia nataka hivyo. Lakini kwa Tanzania mimi nitamani watu wafunguke, yani haya mambo producers wawe awake, yawe wawe awaken, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi katika distributions. Mtu sasa hivi watu wanachukua share, nadhani ni asilimia 20% producer anachukua katika ukifanya kazi na msanii negotiation asilimia 20% ya biti lako.
20%.
Kwanza biti ni mali ya producer. They all should know that. Biti yoyote ni mali ya producer. Biti sio mali ya msanii. Kwa hiyo mimi Ni sauti.
Mali yake ni sauti.
Kwa hiyo mimi hapa naweza nikasema, bwana wewe msanii, wewe si unalinga na sauti yako. Chukua nyimbo, extract vocal, kafanye show na vocal zako. Biti langu niachie. Kwa hiyo mimi natakiwa producers tunatakiwa tuheshimike. Tena pia nataka niliongee hili. We should be united producers. Kwa nini tunakuwa kuna boundaries? Hatuna society zetu za maana. Society ziko kwa watu maproducer wakubwa tu wanaojulikana, wanaojuana. No, we are supposed to have nini? A company like producers company. Unajua tuwe na kitengo chetu kama wizara yetu ndogo kwamba tukiwa na shida ya kitu fulani sio mpaka Diamond atoke akamchangie msanii ndio tuone kwamba msanii amechangiwa.
Hapo unamuongelea producer Bacteria.
Yes, kulikuwa kunatakiwa wasanii sio tuna mifuko yetu ma producer kwamba kuna mchango unatoka kila mwezi labda tunachangia kiasi fulani. Hivi vitu hatuna. Kwa nini hatuna? Producers tuko nyuma kwa sababu hatupendani. Mambo ya kukunja tuache Tanzania, tutoke. Mimi hicho ndo nasisitiza sana. Tuache mambo ya hivi, tuondoke twende mbele.
Watu kukunja waache yani.
Waache kubanabana.
Sasa
Yani waache mambo ya kubanabana kwa sababu mwisho wa siku muziki sio chakula. Umeelewa? Huu muziki ni kama kazi tu. Tunafanya kazi. Sio kwamba eti utakupeleka mbinguni huu muziki au utakupeleka nini.
Hapo unampa nguvu Chidi Benz kwa sababu ana kauli yake moja alishawahi kusema kwamba mziki ni kama ushetani tu.
Muziki kama ushetani tu. Yuko sahihi. Lakini ndio hivyo, tupunguze roho za hivi, tusapotiane, tuondoke mjini. Muda hautoshi mani, muda hautoshi. Time is not, yani muda hautoshi. Tufanye kazi.
Peane gap bwana, bwana yeye stukize bwana Liza
Tupeane tuheshimiane, tuheshimiane, bwana Liza unajua na appreciate mwenzangu unafanya hivi. Appreciation ni kitu kikubwa sana. Yaani unajua ndio maana mimi napenda ukienda show hata za mbele, hata mimi ninavyoangalia hata performance za mbele, hata za mashindano ya kuimba kule. Msanii unakuta ameenda kuperform, ana ile performance fever. Wale majaji wanakuencourage mpaka unarudi katika modi yako mzee, una perform vizuri. Lakini hapa Tanzania bro, ukiingia tu umepewa dongo. Watu hawana philosophy ya mziki, ndio tatizo. Hawana elimu ya mziki, hawajui what is music. Unaweka watu ambao hawafahamu hata mziki wenyewe. Unapiga, yani unaweka watu ambao mziki hawaujui. Tanzania sisi tunaongozwa ongozwa tu. Tunaendaenda tu. Lakini ukikutana na watu serious kama mimi, ndio watu tunapigwa bastola, tunauliwa mapema, tunakufa.
Cheki na wote.
Ndio hivyo inakuwaga hivyo, lakini mimi ni kwa wema tu jamani, Tanzania tubadilike ili tusonge mbele. Umeona? Mimi nachotaka tu move on, tufike mbele.
Yaani kwamba mtu anaona kwamba akikuletea Mbosso
Kesho na kesho kutwa tusiletewe dharau na mataifa ya nje huko kwamba Tanzania sisi tuna vipaji, tuna kipaji kama hivi. Kwa fikiria tuna kipaji kama nani huyu dada nani huyu? Huyu nani huyu? Ruby.
Ruby.
Hivi Ruby yule kuna nani anamuweza kuimba yule? Hata tuseme twende Kenya, twende Uganda, twende wapi? Tumweke pa tuna bato. Tunamweka Ruby wetu hapa ndi ulaleki.
Hamna anayemweza.
Hakuna. Sema
Sio kwa sauti, sio kwa melody.
Yani tunatakiwa tusapotiwe. Yaani tunatakiwa tusapotiane. Mtu tu kama yule Ruby atakiwa kuna mtu doni tu ameshamuona, anampa nani michongo ya mbele, akashindane mbele huko. Akashindane na kina Jaden Sparks huko. So umeelewa?
Yeah. Baada ya miaka kadhaa analitambulisha taifa kwa
Kina Tyla, kwani kina Tyla na Ruby si kwanza huyo Tyla mwenyewe Ruby anamweza?
Nikuulize wewe mtangazaji, Tyla tumweke Tyla hapa, tumweke Ruby hapa.
Ukiniwekea Ruby, ukiniwekea Tyla, naondoka na Ruby baba.
Sasa kumbe una akili. Kwa hiyo sisi tuna vipaji, ndo Tanzania ujinga wao. Nitakupa mfano mwingine utacheka. Tanzania ujinga wetu sisi ndo jinsi ulivyo. Yaani mpaka nimepata mate. Ujinga wetu ndo huo. Yaani unakuwa umekaa na dhahabu hivi kama wazee wa zamani. Umekaa na dhahabu hivi unasema ah, hii ya nini?
Hii ya nini?
Unaenda kuona kinaniliu kule ki silver unakishobokea. Wakati unabeba dhahabu umekaa nalo muda wote.
Dhahabu linao uwezo wa kukuletea silver saba.
Akili babu, akili. Akili nazo pia changamoto. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema, mfano mwingine, Taifa Stars, timu yetu ya Taifa Stars. Hivi wewe unafikiri ukienda Ndondo, umeelewa? Samahani jamani, nimeingia kwenye timu ili nitoe akili za Watanzania. Nataka akili za Watanzania na watu wengi wanao hold mamlaka fulani fulani. Hivi unafikiri ukiingia Kigoma ndani ndani huko Ndondo, ukatafuta talent, real talent, upati forward mkali kuliko Mayele? Ukiingia Mwanza, ukiingia hapo ukachimba, mnahangaika kwenda kulipa mabilions ya pesa kwa wapumbavu, wakati huku kwetu tuna vipaji kibao.
Vipo, lakini vinakufa kwa sababu haviendelezwi.
That's stupidity. Nchi hii itabaki kuwa kipumbavu kama mtokuwa mtobadilika. Mimi nimemaliza.
V7 kwanza usipate hasira brother. That's lifestyle. Wabongo wanaamua kusupport ambacho wanakiona wao, yani kwamba it's just like yani kama ndio wametakiwa wamekuwa kama vile yani washakuwa affected.
Unaona mimi this is 2025. Mimi nimebadilika, kijana ambaye nimebadilika, inabidi vijana wa aina yangu mimi, wa umri wangu au saiko yangu ibadilike, iwe vijana wenye akili zinazochemka kuwaza mambo makubwa, sio kuwaza hate, kuwaza ujinga. Ukifanikiwa mfanikisho wa nyuma yako. Ndio style ya maisha. Maisha tunaishi kwa kutegemeana. Ule msemo tunaishi kwa kutegemeana, waliosema huo msemo wana maana sana. Binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Hata katika lifespan ya cycle ya wanyama wanaishi kwa kulana kule, wanategemeana. Simba anamtegemea swala kitoweo ili aendelee kuishi. Swala anategemea majani. Mungu ndo aliumba hivyo. Msibatilishe. Mimi natamani Tanzania nione mbali. Na Tanzania tuna talent kubwa, tuna vipaji. Yaani sidhani kama Afrika kuna vipaji kama Tanzania. Sidhani tukichimba kweli Afrika hii Afrika yetu hii hakuna kama Tanzania kwa vipaji. Sisi tunaweza uzuri sisi Mungu sisi ni wapeni. Mimi ni producer, nimekaa na sauti nyingi sana nikizisikiliza. Sisi Tanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kuswitch bila kuonesha kwamba sisi tuna utaifa gani. Mbongo akakuimbia, unamwona Abigail Chams yule, akikuimbia utasema mtoto kutoka New York. Umeelewa? Accent yetu sisi haituathiri kwenye uimbaji. Kwa hiyo sisi tuna kitu kikubwa sana. Sisi tukiimba tuna kama mzungu, tukiimba kizungu tunaimba kama mzungu. Tukiimba tuseme tukiimba Kinigeria tukikopi tunakopi vile vile.
Nigeria,
Tukiimba Kiarabu Mbosso mule mule.
kama
Umeona? Talent yetu haina limit. Kwa hiyo ndugu zangu ni tupendane. Tusapotiane. Tukiona talent kama zipo kweli tuzishike, tuondoke, tusiziache. Mimi nimefurahi sana. Nimesikia msanii Ando Treyzah. Treyzah kuchukuliwa na Diamond, eh? Amechukuliwa Wasafi yule.
Hiyo bado haijawa official lakini wanasema
Akichukuliwa nitafurahi sana kwa sababu kiukweli yule jamaa namu appreciate. Mimi najua real talent. Yule jamaa ana real talent, my brother. Anaimba vizuri, anaimba sana. Yule ni international figure. Umeelewa? International figure ambaye anaweza kwenda kurepresent nchi kwa kuimba kama yule. Utamtofautishaje na Enrique Iglesias? Yule ndio unaweza ukampeleka akafanye performance kwenye majukwaa makubwa kama yanayofanya Justin Bieber, kwa sababu uwezo wake ni huko huko. Yule ni kama unaweza ukafanyisha kina Trey Songz. Umeelewa? Tanzania imemuona. Ona, nataka vitu kama hivyo. Tuondoke, tusapotiane hivyo, yani tuondoke. Ona, sasa hivi kuna kaka yangu Genius X66 ni international figure. Umeelewa? Ni kuondoka tu, tukienda tukipeleka majeshi yetu sisi sehemu, yani kusema Tanzania nchi yetu unasikia Tanzania, Watanzania, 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 hiyo ndio inayotakiwa.
Sio mtu mmoja tu ndo anatamba.
Sio mtu mmoja. Na sio kama tunashindwa hata kwenda kupata sifa kuchukua kombe la dunia, hata kwenye mziki tushindwe? Hapana.
Mimi sikubali. Mimi V7 nitahakikisha.
V7, licha ya kutaka neno lako lile ndo utufungie, nataka utoe ujumbe mfupi kwa watu ambao wanadili na industry ya music, yani ndo iwaende kwa hapa tunaongelea sio producer tu, sio wanamuziki tu, sio wanao support tu, kwa sababu mpaka wanao support wapo kwenye hiyo industry, kwa sababu kama wangekuwa hawasupport leo hii kungekuwa hamna kitu. So nataka utoe ujumbe mfupi ambao hautamchosha mtu, then let's finish na kauli yetu mwanangu.
Okay. Basi ndugu zangu wa Tanzania, mi naomba tu kama nilivyosema, tusapotiane, ndio kitu changu kikubwa ambacho nakihitaji katika nchi yangu, hasa kwenye swala la muziki. Tupeane support, producers tusapotiane, tutengeneze link zetu, tuwe linked na producers wa nje pia, tutafute connection, tuwe yani tupeane michongo.
Okay.
Yeah, tupeane michongo kwa sababu hatujui mwenzako, hujui, uwezo ukajua mwenzako ana nini, unajua, tupeane michongo. Big shout out to my brother Genius X66 pia. Yeah, that's what's up.
Piga neno lako basi ile.
Yeah, sipendi dharau. Sipendi dharau. Do this for them last people. It's your boy V7 right here. It's your boy Vina Saba. Sipendi dharau.
Sipendi dharau.
Sipendi dharau.
Oya, that's V7 amemaliza kwa design hiyo kwamba yeye hapendi dharau. Lakini ulikuwa nami bin_Yusuf23. Hiyo ni backup account yangu, lakini official account unaweza kunipata kama Isanofa_23. See you until the next time.